Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, innal insana lirabbihi lakanud, kwa hakika mwanadamu ni mtovu wa fadhila, ni mkosefu wa shukrani, ni mtu mwenye kulalamika lalamika juu ya matatizo ambayo anayapata na akazisahau neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anampa. Wa innahu ala dhalika la shahidi, na yeye mwanadamu mwenyewe ni shahidi juu ya kwamba anaoyafanya ni makosa. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika wanadamu siku zote tunakuwa tuna tabia za kulalamika. Mtu akiumwa kidogo, mtu akikosa kidogo, mtu akipata mtihani kidogo, yeye atalalamika, atakuwa kila muonaye, kila muhadithiaye, yeye analalamika matatizo. Lakini tunasahau juu ya neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa uhai, akatupa afya, akatupa macho, akatupa masikio, akatujalia tukawa kiwiliwili chetu chote ni kizima, twaweza tukakitumia. Wapo baadhi yetu ambao wamepewa ulemavu, wako baadhi yetu ambao ni wagonjwa mahospitalini, wapo hayawani ambao hawana akili, wao kazi yao ni kuchinjwa na kuliwa. Tumshukuruni Allah subhanahu wa ta'ala, tuzikumbuke neema za Allah subhanahu wa ta'ala na tuacheni kulalamika. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.